Viongozi wa upinzani, hii ni aibu gani bwana eh? Hii ni aibu gani? Kumbe tuambie Wakenya, tuambie Wakenya wetu kutoka Kisumu mpaka Mombasa, kutoka Garissa mpaka Mombasa, Kenya hakuna upinzani kabisa, akiwemo Stephen Kalonzo Musyoka, akiwemo Rigathi Gachagua kwa Minyoo, akiwemo Fred Okengo Matiang'i, akiwemo Justin Muturi, kuna mwingine anaitwa Mithika Linturi, kuna mwingine anaitwa Mama Martha Karua na Fred Okengo Matiang'i na Eugene Wamalwa. Hawa ndio viongozi rasmi wa upinzani watu 10. Ya kusangaza ni ya kwamba ati imagine by election ilikuwa hivi majuzi, walishindwa viti zote, hawakuchukua hata moja. Viti sita ilienda sote na chama cha UDA. Sasa Wiper mlikuwa wapi? DCP mlikuwa wapi? Jubilee mlikuwa wapi? DPK mlikuwa wapi? Kumbe kazi yenu ni kupiga piga tu mdomo, na hiyo ndio mtaenda kufuna mwaka wa 2027. Mheshimiwa William Samoei Ruto anawanyorosa namna hii asubuhi mapema na ichafika mwaka wa 2027. Alafu mama Martha Karua akiulizwa anasema hiyo ni ya kupita tu, hiyo ni ya kupita tu mwaka wa 2027. Imagine mtaangamia pakubwa zaidi. Co-principal msima anaitwa Justin Muturi nyumbani kwake, nyumbani kwake ananyoroshwa nyumbani kwake, mahali anaenda choo, mahali anachuna mboga, mahali anaenda soko, mahali amefuga mbuzi, ananyoroshwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Imagine MCA wake. Ah. Hii Kenya 2027 tutachuania maneno. Mwingine anapiga kelele hapa kutoka Mount Kenya, anaitwa Rigathi Gachagua. Imagine Mbeere North viti mbili ameshaenda na UDA na anapiga mdomo. Walichukua kiti ya Kariobangi North na ingine ile ya Narok, wakajipiga kifua, wakasema wako eh? Wakasema wako kabisa, wako. Sasa mbona hii mumenyoroshwa namna hii, my friend? Hata afadhali ile upinzani ya Raila Amolo Odinga walikuwa wanachukua viti, lakini hiyo upinzani hawa ni watu kumpavu. Vile Mheshimiwa William Samoei Ruto anasema ajenda hawana, akili hawana, ni watu watumbavu na ni watu waofu. Hiyo kitu tumeona ni ukweli, ni watu kumpavu kabisa, hata wana manufaa. Na tunaambia Wakenya wetu, msitarajie ya kwamba kuna upinzani hapa Kenya. Hakuna upinzani, hii ni vitu tu imekufa kabisa. Hao watu ni kama skeleton, hao watu ni kama puppet, hawajui chochote na hawajui mahali popote wataenda. Kwa hivyo tuambie Mheshimiwa William Samoei Ruto, usikuwe na wasiwasi wowote, endelee kuwanyorosha kabisa, na ikifika mwaka wa 2027 na uwanyoroshe kabisa, waende nyumbani. Fred Okengo Matiang'i aende nyumbani kuchuna majani chai pamoja na kuchuna saka na avocado kuweka kwa ballot box. Huyu mwingine umnyoroshe 2027 aende kuchuna waru hapa Matira. Huyu mwingine wa maembe na mchango wanyoroshe asubuhi mchana, waende nyumbani kufyeka hiyo mambo ya maembe pamoja na mchanga. Eugene Wamalwa aende Kitale 2027 aende kufyeka miwa huko.